Yaani nahisi si nina kimavi, yaani mimi nahisi na kimavi. Maana yani hata upite barabarani hata uvae vipi, lakini uitwi wala usikii mtu anapiga mluzi yani kukuita. Unatembea mpaka unamaliza yani unapokwenda huko mpaka unarudi, hauitwi wala nini. Yaani mpaka leo hii nimetimiza miaka miwili.
Eh? Miaka miwili hautongozwi
Nakwambia miaka miwili sitongozwi
wala kuitwa na mwanaume.
wala kuitwa na mwanaume, na sio mwanaume tu, labda handsome boy sijui nini anavaa vizuri. Yaani hata yule mbeba mataka hajawahi kuniambia dada mambo.
Ah, jamani.
Kweli, yani mpaka najifikiria yani kwa nini itokea aondoke yule bosi.
Kwani
Mimi maisha yangu yani kusema nipate mwanaume, yani mimi sikupata.
nkupata?
Yani mwanaume naenda pale kazini, yani nafanya kazi lakini hivyo hivyo wenzangu wanakuja, mabwana zao wanawafuata, wanaondoka. Mimi hata yule kuja tu labda yule hata yani hata mbeba makopo yani kutana naye barabarani kuniambia dada mambo, yani hamna.
Hamna. Bwana mpenzi mtazamaji, kama kawaida tunakuletea mikasa na matukio yote ambayo yanatokea kwenye jamii, na siku ya leo tupo na mama yetu huyu. Huyu mama ana mkasa ambao umemtokea. Vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo yaendaje?
Fresh tu.
Pole sana na mkasa ambao unao.
Ah, ndio hivyo changamoto. Huwezi kuzikwepa. Nishazoea tena.
Unaweza kuzihimili vipi mwaka mmoja bila kutongoza na mwanaume wala mwanaume kukusimamisha kukusemesha ya kwamba nakuhitaji?
Ah. Yaani nahisi si nina kimavi. Yaani mimi nahisi na kimavi. Maana yani hata upite barabarani hata uvae vipi, lakini uitwi wala usikii mtu anapiga mluzi yani kukuita. Unatembea mpaka unamaliza yani unapokwenda huko mpaka unarudi, hauitwi wala nini.
Uonekani kwa maana?
Yani mimi kuonekana mtu labda ananiona lakini sio ananiona kama mzee. Sijui yani sijui ananionaje. Nahisi ananiona mimi kama mzee. Maana mimi najitahidi saa nyingine najipamba. Yani hivyo nasuka nywele nzuri, natembea barabarani lakini wapi? Yani hata kuitwa ile dada njoo basi njoo unywe hata soda 600, njoo unywe soda. Siitwi.
Okay. Hata ukienda labda dukani hakuna watu ambao unakutana nao labda wakakusemesha au hata mwenye duka, kwa sababu asilimia kubwa wanawake mkipendeza, watu ambao wanawasemesha ni wa aina tofauti tofauti, hata wauza duka wenyewe au mabodaboda nao wanaweza kukusemesha labda kwa namna moja au nyingine, labda kuhitaji namba.
Kwa kweli kama bodaboda wapo ambao wamenizoea. Yani wananiona tu mimi sio kama sister wao, yani kwamba hawajawahi kuniambia chochote. Yani hata saa nyingine najitahidi hata yani kidogo hata kutembea yani najitingisha lakini wapi? Yani mtu yani anakuona sio, yani sio anakuonaje. Unaenda tu hiyo safari unayoenda, unaenda hata kwa mfano dukani, unaenda pale unaongea vizuri, unacheka, unamwekea mapozi mwenye duka lakini wapi? Akwambii dada basi njoo chukua namba zangu hizi, baadaye nitafute. Hakwambii chochote. Sana sana unanunua tu mahitaji yako unaondoka. Na yeye wala hakwambii chochote.
Okay. Sawa, tuanzie huku labda huenda labda kuna kitu chochote ambacho uliwahi kukifanya labda kwa mwanaume yeyote, kama ambavyo nilielezea kwamba uliwahi kuwa na mahusiano na mwanaume fulani na mwisho wa siku kumkataa, na sababu za kumkataa ni kwamba baada ya kuwa na mahusiano na mtu ambaye alikuwa na uwezo kiuchumi, kwa maana kwamba alikuwa anakutosheleza, ilikuwaje kuwaje hadi ukamkataa? Kwanza kabisa mlianzia wapi na maisha yenu mlikuwa mnaendesha vipi?
Kusema kweli wewe mwanaume wangu, yani ni alikuwa mwanaume ambaye tunapendana. Yani tuna mapenzi ya dhati na tuliongea vitu vingi. Kwa hiyo mimi nikamwambia mimi nahitaji unipeleke, yani nataka fani ambayo baadaye hata kama tukija kukaa mimi na wewe, wewe ukitafuta huku na mimi nikitafuta huku, tukiweka pale tukiunganisha tunafanya mambo ya maana. Akaniambia sawa. Akaniambia sasa wewe unataka nikupeleke ufundi yani wa aina gani?
Okay.
Mimi nikamwambia mimi napenda sana kupaka watu makeup na kusuka yani saluni.
Wapendezeshe watu.
Ehe, kuwapendezesha watu. Akaniambia basi sawa usijali. Kweli yule mchumbangu yani alikuwa ni kazi yake bodaboda. Yaani kwamba si unajua bodaboda anaweza akajitafuta ile hela haipati kwa pamoja. Lakini kwamba anajitafuta anaiweka, anajitafuta anaiweka. Na mimi nikawa nasubiri mpaka itimie ili mradi anipeleke. Kweli akaja mpenzi wangu akaja akapata hiyo hela. Kupata tukaenda tukauliza. Yaani ufundi hapa ni shilingi ngapi? Akaambiwa 200,000 kwa mwezi mmoja. Ehe. Ila mwanzo mwanzo unaanza kulipa miezi miwili Alafu inayofuata huko unalipa moja moja mpaka miezi 6 unakuwa ushamaliza.
Inaonekana hii sehemu ilikuwa ni expensive sana, 200,000 kwa mwezi kujifunza.
Yaani nakwambia hiyo sehemu yani ni sehemu kwanza huyo mwalimu mwenyewe anaotufundisha ni anajua, yani kwa mfano yani wiki, yani uhakika.
Uhakika.
Yani unafundishwa hapo, yani kama wiki hujajua basi hata mwezi mmoja ushafanyaje? Ushajua.
Ushajua.
Hiyo miezi mingine inayobaki ni wewe tu kuchukua ufundi yani mwingine, yani ujuzi mwingine. Basi na saluni yake iko vizuri yani.
Okay. Oh, ina watu wengi.
Yani ina watu wengi na watu wanaingia pale mara kwa mara, wanaingia na kutoka. Na sisi tunaojifundisha sisi ni tuko wengi, yani sio mmoja. Basi mpenzi wangu akaja akalipa laki ngapi? 400,000. Baada ya kulipa 400,000 mimi naenda pale saluni najifunza, jioni ananipitia, tunarudi nyumbani. Mapenzi yetu akawa yanaendelea vizuri. Sasa tunajua sehemu ambayo sisi tunafanya, kwa hiyo pale wanakuja watu wengi, watu wanakuja na magari yao, wanaleta wake zao pale, wanakuja wanasuka.
Watu wengi.
Mimi nikawa nimefundishwa mwezi mmoja, nikawa nimefanyaje?
Ushajua.
Nishajua. Kwa hiyo nikawa naendelea yani kuchukua ujuzi mwingine tu. Kwa hiyo na mpenzi wangu akachoki, anakuja ananifuata, ana make nini viela. Na sisi pale tulikuwa hatulipi kwa sababu tunajifunza. Ina maana sasa ukipata mtu wa kumfumua ndio yule ambaye ndio hela yako unachukua wewe. Na maana kumfumua pale ilikuwa shilingi 3,000.
Unachukua wewe. Okay.
Kwa hiyo mtu akija unamfumua ile 3,000 unachukua wewe ndio unarudi, unafanya na nauli kwa story kwa sababu mpenzi wangu alikuwa ananifuata.
Unapata nauli nini? Okay.
Kwa hiyo ile hela tunaenda tunaiweka. Tunaiweka ile hela na yeye anaweka pale, tunapata tunalipa miezi hiyo mingine iliyofanyaje iliyobaki.
Mlikuwa mnakaa pamoja na wewe na mpenzi wako au kila mtu alikuwa anakaa kivyake? Anakaa kivyake.
Hapana, mimi nilikuwa nakaa kwetu na yeye alikuwa anakaa kwake. Ina maana yeye alipanga.
Okay.
Mimi nilikuwa naishi kwa wazazi.
Okay.
Kwa hiyo ndo akawa anakuja ananichukua, mimi anarudisha kwetu nyumbani na yeye anaondoka zake kwake. Sasa akaja ile pikipiki, maana ni mtu sio pikipiki ambayo ni ya kwake yeye mwenyewe. Ina maana alikuwa anapewa tu nini? Dei waka. Ikaja mwenye pikipiki yani ya hesabu, lakini kwamba kuna bosi, kuna mtu kampa, huyo mtu ndo anampaga yeye.
Kwamba ya hesabu, wanaitaga ya hesabu.
Kwa hiyo ndo huyo mtu akilala ndo anampa yeye mpenzi wangu mimi, anaendesha, anapata 200 300, anarudisha pikipiki ya watu. Sasa ikawa yule mwenyewe mwenye pikipiki akasema mimi sasa hivi nataka nifanyaje? Nikae nayo mwenyewe niendeshe mwenyewe. Ina maana sitompa mtu mwingine.
Okay.
Yeye basi akawa anatafuta bodaboda nyingine. Akawa amepata bajaji. Nayo bajaji hiyo nayo deiwaka. Akawa anafanya deiwaka. Basi kama mapenzi yetu yanaendelea vizuri, yani tunapendana. Yani mtu mpaka akituona ni babani anajua kweli hawa wanapendana.
Hawa wanapendana. Sababu kama mtu anakubeba, unaenda kazini, unarudi.
Basi yani ni kwamba tulikuwa tunapendana sana.
Okay.
Yani mimi nilikuwa sijui kama tutakuja kuachana. Basi ikawa hivyo hivyo, mimi naendelea kujifunza. Ikapita kama miezi 4. Baada ya kupita miezi 4 nikawa mimi watu pale si wanakuja. Sasa kuna mkaka akawa ananionaona pale. Kuniona akaja akamuuliza yule bosi wetu pale. Mambo poa vipi safi? Akamwambia samani kuna mdada yuko hivi hivi, akamuelekeza. Akamwambia yule namjua. Da, mimi nimemuelewa. Nahitaji nifanye naye nini? Maisha.
Okay.
Akamwambia umemuelewa basi nitaongea naye. Akamwambia basi sawa, ukiongea naye utafanyaje? Utaniambia. Pale basi akamwachia 20,000 pamoja na namba ya simu. Yaani ile ya kumpa tu yeye mwenyewe yule, kwa sababu mpaka aje kuniongelesha mimi, yani anishawishi mpaka nikubali. Haya, mimi nikawa
Alikuwa ni bosi au mfanyakazi mwenzio, mwanafunzi mwenzio?
yani huyo alikuwa ni bosi. Ehe, ni bosi. Maana bosi naye anashindaga pale pale kwa sababu ya kuwafundisha fundisha watu.
Okay.
Basi mimi nikawa nimetoka mara moja, maana niliagizwa chakula. Nikawa nimerudi. Kurudi ndo bosi akawa ananiambia, hapa kuna mtu kaja. Kasema amekuelewa, yani anahitaji muishi, muanzishe nini? Maisha.
Maisha.
Mimi nikamwambia mimi siwezi kwa sababu mimi na nini? Na mtu wangu. Yaani mimi na mtu wangu siwezi kuwa naye. Bosi akasema unakosa bahati, ana hela, unajua ana gari. Mimi nikamwambia mimi siwezi hata kama ana gari. Mimi mpenzi wangu tumetoka naye mbali tu. Leo hii nije kumwacha siwezi. Basi tukaulize, mpenzi wangu akaja akanifuata jioni, tukaulize tu nyumbani. Kipindi hiko hapo tuna miezi 4 pale kazi ninapofanya kazi.
Tayari ushajua.
Tayari nishajua, ila sasa imebakia miezi 2 ambayo tujafanyaje? Hatujalipa. Na mimi mpenzi wangu sasa kazi zikaanza kufanyaje? Kuzingua. Yaani wenye bodaboda wakawa wampi, Wala nini. Kwa hiyo hali ikawa nini ngumu, na kule yule bosi sasa anahitaji kwamba amaliziwe miezi miwili iliyofanyaje iliyobaki kama 200,000. Na mimi kutegemea 200,000 yenyewe sina. 400,000. Na mimi kutegemea mimi sina hiyo hela kwa sababu pale si hatulipwi, tunajifundisha. Basi nikimwambia mpenzi wangu vipi, ananiambia da, mimi sielewi. Yaani sijui hiyo hela napata wapi. Maana kila anavyoforce nashindwa. Nikamwambia da, sasa mimi nitafanyaje? Nikawa nawaza sasa, nafikiria. Sasa nikafikiria nikasema kuna mtu si mimi alishanitongoza. Alishamwambia bosi, sijui nimwambie tu bosi nimekubali, imradi nikishamkubalia nimwombe hiyo hela nilipie, na yule ana hela hawezi kuacha kunilipia. Basi mimi inabidi nichukue maamuzi magumu. Ingawa mpenzi wangu nafanyaje nampenda. Nikafika pale asubuhi nikaenda kazini, nilivyoenda pale nikaongea na bosi, bosi akasema, akafurahi nakwambia. Akasema basi sawa usijali. Tena nampigia sasa hivi nimuelezee. Kweli akamwambia huyu nimeongea naye kafanyaje kakubali. Kwa hiyo sasa hapo kazi kwako wewe. Yule kaka sasa akasema hapo kazi kwangu mimi basi usijali. Mimi nafanyaje nakuja, yani hata kazini siendi, nakuja sasa hivi huko huko. Kweli mara kidogo tu gari pale likaja. Kuja ndo anashuka yule mkaka. Kushika yule mkaka kaingia hadi saluni. Kuingia pale akasalimia, kusalimia tena pale akawa amekaa pembeni chini. Sasa mimi si kwa sababu mimi sina namjua, alinionyesha bosi. Kwa sasa nikasema na mimi ibidi nisisubiri yeye mpaka anifuate. Inabidi mimi mwenyewe nifanyaje? Nimfuate. Basi nikafika mpaka pale, nikaanza kuongea naye, tukaelewana, akamwambia basi poa, basi baadaye naomba tutoke. Mimi nikamwambia basi sawa tutatoka. Haya, akanipa namba zake za simu. Mimi nikachukua, yeye yule kaka akaondoka. Mimi nikakaa pale tukawa tunafanya tunajifunza funza pale kazi. Jioni ilivyofika, sasa mpenzi wangu ananifuata, lakini ndo ananifuata hivyo hivyo. Yaani kwamba kwa miguu, yani akija pale kama mimi nimepata buku, tunapanda gari tena tunafanyaje tunarudi nyumbani, maana hela alikuwa nini? Hana. Basi akawa amenifuata, tukarudi mpaka nyumbani, yeye akanipeleka mimi nyumbani, yeye akaenda kwake. Kufika pale mimi nikajiandaa. Kujiandaa mimi nikafanyaje nikatoka. Kutoka ndo nikaenda kukutana na huyo bosi. Kutana naye nikaongea naye nikaongea shida zangu, nikamwambia mimi pale nadaiwa miezi miwili.
Kaongea shida zako.
Akaniuliza shilingi ngapi ya miezi miwili? Nikamwambia 400,000. 400,000 mbona ni hela ndogo sana hiyo. Yaani mimi nitakulipia tena nakupa hapa hapa kesh. Imradi kesho ukifika tu ufanyaje? Ulipe. Nikamwambia basi sawa. Kweli pale tulikula, tulikunywa. Ila hakuniambia chochote mimi. Ina maana tulienda tu pale kama kufanyaje? Kuongea tu. Basi akanipa ile keshi 400,000, akanipa na hela yangu mimi yani ya matumizi kama nauli nini, akanipa kama 100,000. Na maana nikaondoka kama 500,000. Nikaondoka nazo nyumbani. Yani sikuamini. Naziangalia zile hela mara mbili mbili. Kweli mimi naweza nikapewa hela kama hizi jamani? Hizi 500,000 zote kweli? Nikarudi zangu nyumbani. Kurudi nyumbani nikalala. Kulala asubuhi kama kawaida. Nimejiandaa, nilipomaliza kujiandaa nikaondoka zangu kazini. Kufika kule nampa bosi hela yote ya miezi iliyobaki. Bosi, umepata wapi hela mdogo wangu?
Ulikuwa unalialia.
Nikamwambia, maana ulikuwa unalialia, mimi nakwambia wewe usikae kinyonge, watu wapo. Kama hivyo mtu kakutaka mtu ana hela zake, watu wapo. Nikamwambia sawa, basi nikawa nakaa. Sasa yule bosi nakwambia akawa anapiga simu, yani muda wa kula anapiga simu, halo vipi umekula? Sijala. Kwa nini? Na kazi mimi bado namalizia. Hamna, acha kazi, kazi zipo. Wewe nenda kwanza kufanyaje? Kale. Ina maana akawa ananipigia simu mara kwa mara. Sasa mazoea akawa anafanyaje? Nikawa namzoea sana kuliko nani? Kuliko ule mtu wangu sasa. Maana ule mtu wangu akipiga simu naona kama ananikera. Kwa sababu akiongea yani hana cha kuongea kusema labda anakutumia hela anakutumia nini, hana. Yaani naona kama ananikera, akinifuata naona kama ananiharibia mingo zangu. Sasa yule akawa anajifikiria, huyu mbona sasa hivi kabadilika? Kila nikimwambia hivi ningetaka kuongea naye, niko busy, niko busy. Hata basi akirudi nyumbani,
Anasema tarudi mwenyewe.
na nikitaka kumfuata nitarudi mwenyewe. Na akirudi nyumbani simu anipigii wala nini, wala niambie nimerudi basi njoo tuonane wala nini. Kwani huyu ana shida gani? Basi yule mpenzi wangu akataka sibia mimi nifanyaje? Nifuatilie. Mpenzi wangu ndo anasema hivyo, sibia nimfuatilie. Huyu itakuwa kuna kitu. Kweli akawa ananifuatilia. Mimi nikaenda kazini, yule kaka kabla ya kwenda kazini, yule bosi sasa lazima apitie pale. Anapitia pale ananiona tunaongea ongea, anafanyaje? Naondoka. Na jioni nayo hivyo hivyo lazima afanyaje? Apitie. Anabeba kwenye gari lake, tunaondoka. Sasa siku hiyo mpenzi wangu kaja ananiona mimi nimepanda kwenye nini? Kwenye gari. Akashangaa. Lile gari la nani? Na alompakiza mbona ni mwanaume? Bora angekuwa mwanamke ningesema yule labda nini?
Mteja wao kwamba anakaa karibu na kwao, kwa hiyo anampa kama nini, kama lifti. Yule nani? Akanajiuliza mpenzi wangu. Mimi ananipeleka mpaka nyumbani yule kaka na gari lake. Mimi nikifika pale tunaagana, naingia zangu ndani. So yule mpenzi wangu mimi akawa ananifuatilia mimi bila kufanyaje kujua. Siku hiyo anabidi aje pale hadi pale kazini. Mimi nikawa sijaenda naumwa. Kufika pale kazini akawa anamuuliza bosi, samahani, maana mimi nilivyokuja hapa nilikuja mtu fulani mimi ndo nilomleta na ndo hapa nilomlipia nini hela ambayo ya kujifunza. Mimi kuna kitu naona hakiko sawa, naomba nifanyaje nikuulize wewe. Yule bosi, uniulize nini na iko kitu gani mpaka unaniambia uniulize mimi? Akamwambia mimi mpenzi wangu naona anafuatwa na gari anapelekwa hadi nyumbani. Alafu nikija hapa maana aliona hilo gari mara kwa mara, kwani yule ni nani? Wewe unataka kujua kama nani? Wewe jua tu yule ni anakujaga kumleta mwanamke wake, kwa hiyo yule ni jirani yake, kwa hiyo ndo anampeleka. Akamwambia jirani yule, mbona mimi sijawahi kumuona? Mimi sikai mbali na mpenzi wangu. Kwa hiyo yule ni nani? Naomba tu uniambie. Yule bosi wangu akamwonea tu huruma, akamwambia kusema kweli yule ni nani? Ni mtu wake. Ambaye ndo nini? Yuko naye sasa hivi ndo mtu wake. Sasa yule bwanangu akaanza kuongeza. Mimi ina maana nimepambana mpaka nimepata ada, nimemlipia, nimeshindwa miezi miwili tu. Mara hii kupata nini? Mwanaume mwingine, mimi ananiona mimi mbaya. Basi sawa, tutaona kama watafika kokote wanapotaka kufika. Kweli yule mpenzi wangu akaongea pale mineno ya ajabu ajabu. Akaja akaondoka. Sasa mimi kesho nikawa nimeenda kazini, yule bosi ndo akawa ananiambia, hapa kaja yule mpenzi wako, kaongea hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nikashangaa, kwani sasa kaongea vile? Ina maana kosa hili kama hili, yes angeniita mimi aniulize mwenyewe.
Na kwa kuja kukufuata.
Na mimi hakunifuata, maana hata akinipigia simu mimi sipokei. Kwa sababu namuona kama kero. Yaani kama ananikera yani. Yaani kupiga simu tu anaanza mimi na hali yangu ngumu, sijui nikipata, sijui nini, yani anaweka ahadi ambazo hazipo. Kwa mimi sasa nikaona kama nini? Kama kero. Kwa mimi nika simu yake sipokei wala mimi simpigii. Ila yale maneno nilivyoambiwa nikashangaa sana. Nilivyorudi nyumbani nikamwambia hadi mama. Mama mimi nikamwambia nani yule nani Asumani kaniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa sijajua anamaanisha nini. Mama akasema achana naye, hasira tu hizo. Yaani wewe ushinde kukaa kwenye maisha mazuri umsubirie yeye mwenye 200 200 achange mpaka zifike 10,000 leo. Wewe bora uendelee na huyo mtu ambaye ukikutana naye 50,000 laki anakupa. Sisi maisha yetu yanafanyaje? Yanaenda vizuri. Wewe tunaona si hali yetu ilivyo. Alafu iweje tumvumilie yeye?
Mzazi wako naye akakusupport?
Nakwambia mzazi wangu akanisupport maana mamangu anapenda hela.
Mama anapenda hela huyo.
Yaani nakwambia anapenda hela. Nakwambia yule mke wake akija akimwachia 50,000, yani ataongea maneno yote hapo. Wewe ndo akaniambia wewe achana naye. Si tufanye maisha. Kweli yule kaka akukubali kweli yule mpenzi wangu. Anabidi aende kwao kijijini. Kwenda kwao kijijini mimi akanitengeneza. Kunitengeneza sasa. Mimi nashangaa yule bosi nakwambia ghafla tu ananiambia mimi sikutaki ufanye maisha yako. Mimi nikamwambia kwa nini? Akaniambia nishakwambia kwanza mimi na mke wangu, mimi sihitaji kuwa na wewe. Wewe mwanamke gani wewe? Angalia ulivyo. Nika sasa alivyoniambia niangalie ulivyo, nikawa nageuka nyuma najiangalia. Nikoje? Je, namkia au nipo yani nikoje?
Ulikuwa unajiangalia vipi au kuna kitu unacho?
Nikakaa kwenye kioo pale kazini najiangalia nageuka nyuma. Au nimeutamkia labda mwenyewe siuoni. Yeye mpaka ananiambia nijiangalie mara mbili, kwa nini? Mimi nikoje? Basi akaja akaondoka yule bosi. Basi tokea aondoke yule bosi, mimi maisha yangu yani kusema nipate mwanaume, yani mimi sikupata.
Nkupata.
Yani mwanaume naenda pale kazini, yani nafanya kazi lakini hivyo hivyo. Wenzangu wanakuja, mabwana zao wanawafuata, wanaondoka. Mimi hata yule kuja tu labda yule hata yani hata mbeba makopo yani kutana naye barabarani kuniambia dada mambo, yani hamna.
Hamna.
Mimi mpaka nikasema hii hali ikoje, mbona inanishangaza sana. Mama nikaenda kumhadisia mama, mama akasema labda tu kawaida inatokea tu na huyo mwanaume labda mwenye hela alikuwa labda na mke wake kasafiri, kwa hiyo karudi sasa hivi anaona siendelee na wewe. Mimi nikamwambia mama sio kweli. Hivi mtu awe na mwanamke wake siku zote asiniambie, ndo aje kuniambia sasa hivi. Mama akaniambia kweli mwanangu, usijali utapata tu mwingine. Yani nakwambia mpaka ukapita mwaka mzima. Mimi ile mambo yani nasikia kwa wenzangu tu tukitembea kwa mfano wawili watatu. Unakuta mtu anasema mambo, sasa mimi nageuka haraka haraka. Au mimi naambiwa, kumbe naambiwa sio wewe, huyo huko wa nyuma yako. Mimi he, kwa nini jamani, mbona mimi inakuwa mambo yanakuwa hivi?
Yaani mpaka leo hii nimetimiza miaka 2.
Eh? Miaka miwili hautongozwi
Nakwambia miaka 2 sitongozwi
wala kuitwa na mwanaume.
wala kuitwa na mwanaume, na sio mwanaume tu, labda handsome boy sijui nini anavaa vizuri. Yaani hata yule mbeba mataka hajawahi kuniambia dada mambo.
Ah, jamani.
Kweli, yani mpaka najifikiria, yani kwa nini?
Kwa nini?
Yaani na mkosi gani mpaka imekuwa hivi?
Okay. Okay, sawa. Unahisi labda kwa yale ambayo ulimfanyia mpenzi wako, ex wako wa zamani, yule ambaye alikuwa anabeba jukumu lake lote hadi kukupeleka kule ukapate elimu, ukaongezee ujuzi, uende labda anahusika au alienda kwa mtu fulani kwa ajili ya kukuharibia.
Nilienda kwa mtu akaniangalia, akaniambia wewe mtu alokufanyia ni mpenzi wako ambaye uliomwacha kikatili sana. Kwa hiyo kachukia, kwa nini umempotezea muda wake, hela zake kameki, wewe alikuwa anakufanyia mambo mazuri, wewe umekuja umefanyaje, umemkataa, ndo alokufanyia hivyo. Basi nikamwambia yule mganga, basi naomba nisaidie. Yule mganga akasema kweli, kwa huyo mganga aloenda mimi siwezi.
Ni kiboko.
Yaani huyo mganga ni kiboko, mimi siwezi kukusaidia kitu chochote.
Oh. Okay.
Kwa hiyo
Labda kwa hata kwa mashehe labda ili wakufanyie tiba kwa kisomo labda.
kusema kweli kwa mashehe mimi sikuenda. Kwa sababu mimi nahisi kama nikienda kwa mashehe naona kama wananichelewesha. Kwa hiyo mimi napenda sana kwenda kwa wataalamu. Ehe, yani naamini hivyo. Yaani naamini nikienda kule mpaka nisikize ile dua sijui, au niende kwa nani, kwa manini sijui mapadi mara aanze kuniombea mara nini, naona kama nachelewa.
Umechelewa.
Kwa naona bora niende kule kwa nani, kwa waganga, ina maana akikupachukua mzizi unaenda kachemshe sijui nini. Naona kama we yani ni balaa.
Wanawake na waganga.
Basi lakini mpaka leo hii yani ile mambo naisikia tu kwa wenzangu, sio kwangu mimi.
Okay.
Na unajua mtu unakula vyakula vya chumvi.
Oh.
Unakula vyakula vya chumvi.
Oh, vinatakiwa vipewe maji.
Vinatakiwa vipewe maji, yani viudu, yani vi nini, vi mradi vikue.
Oh.
Kama mmea unatakiwa ukue, yani umwagie maji mradi ukue.
Okay. Okay, sawa. Vipi kwa upande wa mpenzi wako? Uliwahi kubahatika kukutana naye tena baada ya muda huo wote?
Nilishai kukutana naye. Ila baada nilipokutana naye, si mimi ndo nilikuwa najifanya namchunia. Nabidi sasa mimi nimuite, lakini alinikazia, aliniambia naomba usinijue. Yani fanya kama tujawahi kuonana sehemu yoyote. Wewe fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu.
Okay.
Nikamwambia mimi mwezio na tatizo, akaniambia tatizo utajua wewe na mama yako. Ndio alivyoniambia utajua wewe na mama yako. Maana mama yako mimi nilienda alinijibu mimi jeuri. Leo wewe unifuate mimi, mfuate mama yako mwambie akusaidie, mimi sijui na wala sihusiki kwa hilo tatizo lako.
Okay.
Ndio alivyoniambia hivyo. Sasa basi sasa mimi nitafanyaje? Na mtu anakwambia hivyo huku yani huku anaondoka zake, yani ana hamsini zake.
Hana time na wewe.
Yani hana time na mimi.
Labda kuna kiapo gani ambacho mlikula kabla hamjaachana au kabla wewe hujamwacha?
Yani mimi, yani tulivyoanza mahusiano yetu, yani tuliambiana tuje tuishi pamoja, tuzae watoto, yani mpaka tuzeeke, tuwe wote mimi na yeye, tuwaone wajukuu zetu.
Hadi mzeeke. Oh.
Sasa anakuja kushangaa hata wajukuu hatujawaona, yani hata watoto wenyewe hatujazaa.
Okay.
Tumekuja kuachana ni katikati, yani hata nusu hatujafika.
Na wewe ndio chanzo?
Na mimi ndio chanzo kupenda hela huku, sinajua tena wanawake.
Ilikulazimu kuwa na mahusiano na yule mbaba kwa sababu ya pesa au ulikuwa humtaki tena yule mpenzi wako?
Yaani mimi kilichonifanya mpaka niende kule kama vile yani nilivyohadisia. Kwa sababu nilikuwa nadaiwa ada na mpenzi wangu alikuwa hana kazi. Kwa hiyo kila nikimwambia mimi sina kazi, subiri subiri, na kule bosi anafoka hatari. Kwa hiyo inabidi tu niingie line kwa yule baba, kwa sababu yule baba ana hela yani. Ukikutana naye laki, laki mbili sio shida zake.
Okay. Na siku ya kwanza ukapewa 500,000 ukachanganyikiwa.
Nakwambia yani zile hela nakwambia niliziangalia hivi mara mbili mbili, nimezitia kwenye pochi, lakini nahisi kama ile pochi inaondoka. Nikarudi nazo mpaka nyumbani.
Okay, sawa. Umesema hadi sasa hivi hakuna simu yoyote ambayo unaweza kupigiwa labda kwa mwanaume ambaye anataka labda hata ukitembea njiani hakuna mwanaume ambaye anakusemesha, hakuna mwanaume ambaye anakusimamisha kwa ajili ya kukutongoza kwamba hahitaji mahusiano. Unavyokuwa upo na marafiki zako, mpo labda mnatembea, marafiki zako labda wakipigiwa miluzi, wakisimamishwa, huwa unajisikiaje na huwa unawaambia kitu gani, na wenyewe huwa wanakuambia kitu gani wanavyoona kwamba wewe kwa nini kila mkienda haupigiwi simu, hausimamishwi na mwanaume yeyote, haufanyiwi kitu kama hicho?
Yaani kusema kweli roho inaniuma. Yaani roho inaniuma. Yaani unatembea na wenzio, kwa mfano mko watatu. Alafu unashangaa mtu anapiga mluzi, yani anamuita mtu. Unageuka wewe faster faster, anakuambia ah, so wewe huyo huko namuita. Yaani roho inauma kusema kweli. Na marafiki zangu wananishauri, yani vumilia. Ipo siku labda bahati yako bado, ila ipo siku utapata tu, labda bado inakuja bahati yako. Na mimi nawashauri kwamba mahusiano yenu msiachane, kwa sababu hii yani tamaa nayo sio nzuri. Yani tamaa sio nzuri. Kama una mpenzi wako mmeanza chini, anza naye chini, atakuja tu atapanda. Maisha yataendelea.
Neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama kuhusiana na hiki ambacho kimekukuta wewe hadi sasa hivi, ni miaka miwili, ni mwaka wa pili sasa, hujatongozwa, hujafanyiwa chochote, kwa maana ya kwamba kuitwa na mwanaume kwa ajili ya kuendeleza mahusiano.
Yani mimi nawashauri, yani wakiwa na wapenzi zao wavumilie kwa hali na mali. Yani hata kama ameanza chini mvumilie, ipo siku atafanyaje, atapanda tu na atapata hiyo hela. Kama mateso yani naupitia mimi, yani sio mazuri kusema kweli, na tamaa nayo mbaya. Yani wanawake tuache tamaa. Yani usikutane na mtu mwenye hela ukaanza kumpapatikia ukamwacha mpenzi wako ambaye hana nini, hana hela. Na mpenzi wako yani anapambana imradi wewe uvae, imradi ule, yani unachotaka utimiziwe kwa wakati. Na hana hela, yani hana kipato kikubwa, lakini iko kidogo, lakini anapambana mpaka anakutimizia wewe haja zako.
Okay. Mpenzi mtazamaji, huyu ni dada yetu ambaye amezungumza mkasa wake ambao una kwenzi kwenzi kidogo. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe.